Nam, barabara kabisa. Karibu tena kwenye updating za michezo na burudani kutoka Talent TV. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote bwana. Tumekuwa tukikusogezea update kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea pale Msimbazi, na tunafahamu kwamba bado kuna usajili ambao unaendelea, ikiwa wenzao watani wa jadi upande wa pili Dar es Salaam Young Africans wao walishamaliza na usajili, lakini pia na tamasha lao la siku ya wananchi jana tarehe 22 mwezi wa 7 huu mwaka 2023. Sasa karibu tena Msimbazi, tukupe zile habari baada ya kutambulishwa Luis Jose Miquissone siku ya jana. Sasa leo bwana wameweza kumtambulisha Jefferson Luis, na ni miongoni mwa magolikipa ambao watakuwa wakishikilia namba moja ya pale Msimbazi. Tunafahamu kwamba Aish Manula anasumbuliwa na majeraha, lakini pia kipa namba 2 Salim Ali Salim naye yupo vizuri kabisa, lakini Beno Kakolanya aliweza kutemana naye kwa kile ambacho kinasadikika kuwa sasa inabidi akatafute changamoto sehemu nyingine. Kwa hiyo taarifa zilizopo kwa sasa ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wameweza kumtambulisha Jefferson Luis, na mchizi bwana ni kutokea wapi nitakujuza, endelea tu kukaa na sisi. Lakini pia kwenye ukurasa wao wa Instagram ameweza kusema tu kwamba karibu sana Jefferson Luis. Taarifa zaidi kuhusu usajili wake wamesema zinapatikana Simba App. Lakini pia nikijaribu kupitia comment mbili tatu hapa kwa watu ambao wameweza kuona binafsi usajili huo, mimi binafsi naweza nikasema hongera sana Simba kwa sababu kile ambacho anachokifanya basi ndo hicho tunahitaji, mabadiliko kwa hapa nchini Tanzania, lakini pia vilabu vyetu. Hapa nikimwona Edo Kumwembe anasema kipa la ball hili unaambiwa kafika tu airport ameshuka precision, inataka kupaa akaidaka kudadadeki. Tani. Lakini pia Headmaster TZ anasema aliwahi kudaka nafasi ya mtu aliyekufa kwa makosa ya kumrudishia na uhai akarudi, mpaka leo yule jamaa anaishi. Ni comment baadhi tu za watu ambao pia wametazama posti hiyo na kumuona. Lakini pia huyu anasema huyu hana baya, huna baya Mr President, huu usajili wa viwango vya kimataifa. Lakini pia wanasema gonga like nyingi kwa kipa mpya mwamba wa Simba. Kama unaona viongozi wetu wametenda haki kwenye usajili wa mwaka huu, gonga like tujuane, Simba nguvu moja. Huyu anasema huyu si ndio anafungwa fungwa, anafungwaga kitambaa usoni ili asione, alafu anadaka. Mungu wangu utopolo. Namjua huyu, nimemwona hapa, tumepata nyanda, Manula ajipange sana. Lakini pia anasema in fact karibu tunakukaribisha Simba. Huyu anasema Simba woye, akachia emoji vya moto moto. Lakini pia nilikuwa sijui kama bwana we sawa. Anasema binafsi viongozi wa siwadai kitu, kazi imebaki kwa mameneja na kocha Robertino. Wachezaji wakumbushwe Simba ni timu kubwa, si Tanzania tu bali Afrika. Wakiwa uwanjani kila mtu avuje jasho kuitumikia na kulinda brand ya Simba. Welcome to Simba bwana. Comment ni nyingi, lakini pia wanasema majeraha ya Manula yalitupa hofu, sasa usajili umekamilika. Hongera sana viongozi wetu, mwaka huu ndio umefanyika usajili bora kuwahi kutokea. Karibu sana mwamba. Anasema wana Simba wenzangu tu noma sana. Kama unaamini Simba imebingwa 2023-24 gonga like hapa bwana. Ni zile tu comment za baadhi ya watu ambao pia wameweza kupita pita humo na kuona usajili huo na kutangazwa kwa goalkeeper huyo. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kuna kwa mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, langu jina ni Swale Kinitali mchana pia utakuwa hujakosea. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante na.